Mchana kutwa. Bwana unifadhili, nakulilia wewe mchana kutwa. Pasipo makosa
Mwokozi wetu
katika baraza ya wakosefu, na wote walia asulubiwe, aache
Baba na Yesu afe,
Aache Baraba na Yesu afe. E Yesu, washika msalaba wako na unakubali kufa juu yake. E Yesu, useme sababu gani ya
nini mateso
makali hayo? Ya nini mateso makali hayo? Ni pendo la Baba wa uwinguni, ni
huruma yake kwa wakosefu.
Kristu, kumbuka mateso yangu, uache makosa, uache dhambi, uache makosa, uache dhambi. Pasipo makosa
Kosa mkombozi yetu, baraza ya wakosefu,
katika na wote walia asulubiwe, aache Baraba na Yesu afe, aache Baraba na Yesu afe. Yesu, washika msalaba wako na
unakubali kufa juu yake.
Yesu, useme sababu gani ya nini mateso makali hayo? Ya nini mateso makali hayo? Pendo la Baba wa uwinguni ni huruma kwa wakosefu.
Can I trust you again? Ama utapoteza tena.
Kristu, kumbuka mateso yangu, uache makosa, uache dhambi, uache makosa, uache dhambi.
Kituo cha tatu. Yesu anaanguka na msalaba. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu. Ikomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu alikuwa dhaifu sana sababu ya kuumizwa kwa fito na miiba, akaanguka. E Mkombozi wetu, dhambi zetu nyingi na kubwa zilikuangusha. Utusaidie kutubu dhambi zetu, ututie nguvu ya kuziacha tusije tukaongeza uzito wa msalaba wako. Amina. Yesu, nguvu zako zapunguka, hata chini waanguka.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Yesu tuhurumie.
Tuhurumie.
Roho za waamini wako wapate huruma kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Makuhani Maneno mengi yasiyofaa. Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Ilipofika alasiri, nchi yote ikawa giza. Papo hapo Bwana Yesu alipokufa, msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Papo hapo hekalu lilipasuka vipande mbili. Jemedari huyo akasema, kweli huyu ni mwana wa Mungu. Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Kweli Yesu mwenye uwezo alishinda nguvu za shetani. Sasa wewe ufikirie kuwa Yesu ni mwenye uwezo. Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Makuhani walisema, Bwana Yesu alipokufa, watu wengi walisema maneno mengi yasiyofaa. Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Ilipofika alasiri, nchi yote ikawa giza. Papo hapo Bwana Yesu alipokufa, msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Papo hapo hekalu lilipasuka vipande mbili. Jemedari huyo akasema, kweli huyu ni mwana wa Mungu. Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Kweli Yesu ni mwenye uwezo, alishinda nguvu za shetani. Sasa wewe jifikirie kuwa Yesu ni mwenye uwezo. Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha?
Walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu wameshinda.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Injili yaenda mbele, Injili yaenda mbele, Injili yaenda mbele.
Injili yaenda mbele, Injili yaenda mbele, kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu.
Walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Kituo cha nne. Yesu anakutana na mamaye. Ee Yesu Kristu, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Kwa kuwa umeukomboa watu wetu kwa msalaba wako mtakatifu.
Maria mama alipokuwa Yesu aliteswa, alimfuata akakutana naye. Yesu na Maria walipata uchungu sana walipoonana hivyo. Ee Yesu, utujalie tumheshimu mama yako kwa mapendo makuu. Tupate msaada wake katika kila hatari na kishawishi. Nawe Maria utusaidie tumfuate Yesu kiaminifu kama wewe. Amina.
Amina.
Yesu akakutana na mamao. Nyote mnateswa mno.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, Injili yaenda mbele, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, Injili yaenda mbele, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomtema mate walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, Injili yaenda mbele, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomdunga mbavu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Yesu wameshinda. Injili yaenda mbele,
Injili yaenda mbele, Injili yaenda mbele, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, Injili yaenda mbele, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomshambulia walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
yaenda mbele,
Walipomshambulia walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, Injili yaenda mbele, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomvisha miiba walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomvisha Musa walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
wameshinda. Injili yaenda mbele,
Injili yaenda mbele, Injili yaenda mbele,
Badala yake injili yaenda mbele.
Watumishi wake Baba wangapi waliopo wanakula na kusaza chakula chake Baba, nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa, yanipasa kurudi. Nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Baba kamwona nyumbani, kashikwa na huruma, akakimbia kumlaki, kamkumbata na busu, nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa, yanipasa kurudi. Nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Baba, sistahili tena kuitwa mwana wako, unifanye kama mmoja wa watumishi wako, nami natapika hapa, nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa, yanipasa kurudi. Nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Baba yangu nimekosa, ninaomba huruma, unisamehe nirudi nikakutumikie, nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa, yanipasa kurudi. Nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Nasongea, ninakuja, ninakukimbilia. Mimi ni mtoto mpotevu, Baba unipokee. Nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa, yanipasa kurudi. Nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Wanikaribisha mimi kwenye karamu yako, meza imeandaliwa inaningoja mimi, nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa, yanipasa kurudi. Nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Amini, amini nawaambia, kweli nawaambia, amini, amini, mmoja wenu atanisaliti.
Kituo cha tano. Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu kuchukua msalaba. Ee Bwana Yesu Kristu, tunakuabudu na tunakuheshimu kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Wayahudi waliogopa kuwa Yesu labda atakufa njiani. Kwa sababu hiyo walimkamata Simoni wa Kirene amsaidie Yesu kuchukua msalaba. Ee Yesu, ulisema, yeyote mliyemtendea mmoja wa ndugu zangu, ijapo ndogo, mmenitendea mimi. Sababu ya mateso yako tutawapenda wenzetu wote, tuwasaidie, tutawatuliza. Amina.
Amina.
Yesu, ukitaka kuregea, Simoni anakupokea.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama
mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina. Amini, amini nawaambia, kweli nawaambia, amini, amini, mmoja wenu atanisaliti, nitampiga, nitampiga mchungaji wa kondoo. Oh, na kondoo Tusingalizaliwa. Ole wangu, ole wako umsalitiye Bwana. Ingekuwa heri kwetu tusingalizaliwa.
Kituo cha sita. Veronika anapanguza uso wa Yesu. Ee Bwana Yesu Kristu, tunakuabudu na tunakuheshimu kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Mtakatifu Veronika anapoona uso wake Yesu umechafuka kwa jasho na damu, alimhurumia akampa kitambaa aupangusie uso wake. Yesu alikubali akaandika sanamu ya uso wake katika kitambaa. Ee Yesu, uandike sanamu yako rohoni mwetu ili tukukumbuke siku zote, hasa wakati wa kishawishi. Utupe moyo wa kuungama dini yetu mbele ya watu. Amina. Yesu, ukipangusiwa damu, kitambaa kina sanamu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie, utuhurumie. Roho za amini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Lakini kwa nguvu na msamaha, ili wewe uokokwe, nimemgoja Bwana roho yangu, na neno lake limenitumaini. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nafsi yangu imemgoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, na walinzi waingojavyo asubuhi. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? E Bwana, toka kilindini nimekulilia. Bwana, sauti yangu usikie, masikio yako yasikie dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Kufa. Watu wengi walisema maneno mengi yasiyofaa. Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona niacha? Ilipofika alasiri, nchi yote ikawa giza. Papo hapo Bwana Yesu alipokufa, msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha?
Mungu wangu, Msalaba,
Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona niacha?
Mungu wangu,
Papo hapo hekalu lilipasuka vipande mbili.
lilipasuka,
Jemedari huyo akasema, kweli huyu ni mwana wa Mungu.
kweli huyu, Msalaba,
Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona niacha?
Abani.
Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona niacha?
Weka aerial.
Mchana na kusoma.
Inama kidogo. Lazima wafuasi wangu waonekane. Ni kanisa gani hapo?
Father anaenda kutoa zingine. Nashangaa nani. Kanisa ni kadogo. Lakini sasa ule Father anapendezanga anakumaliza watu.
Ndio si Iwe kile Bluetooth.
Yesu anaanguka mara ya pili. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu kwa njia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Kwa kuwa umeukomboa
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Sababu ya ubaya wa njia ya ulegevu wake Yesu alianguka tena, lakini aliinuka kwa sababu alitaka kumaliza ukombozi wetu. Ee Yesu, tutie nguvu tusiendelee kukaa katika hali ya dhambi, bali tufanye mara kitubio tupate kurudi kwako. Amina.
Amina.
Yesu tena waanguka mara ya pili chini, kwani umechoka zaidi.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Bwana
Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kweli Yesu,
Kweli Yesu ni mwenye uwezo, alishinda nguvu za shetani.
Sasa
Wewe jifikirie
kuwa Yesu mwana wa Mungu.
kuwa Yesu
Msalabani,
Msalabani Yesu alilia,
Mungu wangu,
Mungu wangu mbona niacha?
Msalabani,
Msalabani Yesu alilia,
Mungu wangu,
Mungu wangu mbona niacha?
Makuhani,
Makuhani walisali,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu alipokufa, watu wengi walisema maneno mengi yasiyofaa.
watu wengi maneno mengi, Msalabani,
Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, Mungu wangu mbona niacha?
Msalabani,
Msalabani Yesu alilia,
Mungu wangu,
Mungu wangu mbona niacha?
Ilipofika
Ilipofika alasiri, nchi yote ikawa giza.
nchi yote, Papo hapo
Papo hapo Bwana
Bwana Yesu,
Yesu alipokufa, msalabani Yesu alilia,
msalabani, Mungu wangu,
Mungu wangu mbona niacha?
Msalabani,
Msalabani Yesu alilia,
Mungu wangu,
Mungu wangu mbona niacha?
Papo hapo
Papo hapo pazia la hekalu lilipasuka vipande mbili.
lilipasuka, Jemedari,
Jemedari huyo akasema, kweli kweli huyu mwana wa Mungu.
Msalabani,
Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha?
Mungu wangu, Msalabani,
Msalabani Yesu alilia,
Mungu wangu,
Mungu wangu mbona niacha?
Kweli Yesu,
Kweli Yesu ni mwenye uwezo, alishinda nguvu za shetani.
Sasa
Sasa wewe jifikirie kuwa Yesu ni mwenye uwezo.
kuwa Yesu, Msalabani,
Msalabani Yesu alilia,
Mungu wangu,
Mungu wangu mbona niacha?
Msalabani,
Msalabani Yesu alilia,
Mungu wangu,
Mungu wangu mbona niacha? Na wote walia asulubiwe, aache Baraba na Yesu afe, aache Baraba na Yesu afe. Yesu washika msalaba wako na unakubali kufa juu yake. E Yesu, useme sababu gani? Ya nini mateso makali hayo? Ya nini mateso makali hayo? Ni pendo la Baba wa uwinguni, ni huruma yake kwa wakosefu. Kristu, kumbuka mateso yangu, uache makosa, uache dhambi, uache makosa, uache dhambi.
Pasipo
Makosa Mwokozi wetu katika Asulubiwe, aache Baraba na Yesu afe, aache Baraba na Yesu afe.
Kituo cha 8. Yesu anawafundisha wanawake wanaomlilia. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Wanawake wengine waliona kwamba Yesu anateswa mno, hata damu yake inatona njiani. Walimlilia Yesu, lakini alimwambia, msilie wanawake juu yangu mimi, bali lieni juu yenu na ninyi na juu ya watoto wenu. E Yesu, utujalie tuone uchungu wa kweli kwa sababu ya dhambi zetu zilizokutonesha damu. Utuhurumie sisi na wakosefu wote. Amina.
Amina.
Yesu, bibi wanakulilia, nawe unawafundisha.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za amini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina. Yesu, washika msalaba wako na unakubali kufa juu yake. Yesu, useme sababu gani? Ya nini mateso makali hayo? Ya nini mateso makali hayo? Ni pendo la Baba ya uwinguni, niwe huruma yake kwa wakosefu. We Mkristo, kumbuka mateso yangu, uwache makosa, uwache dhambi, uwache makosa, uwache dhambi. Watumishi wake Baba wangapi waliopo, wanakula na kusaza chakula chake Baba, nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa, yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Baba mwana yumbali kashikwa na huruma, akakimbia kumlaki, kamkumbata na busu, nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa, yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Baba, sistahili tena kuitwa mwana wako, unifanye kama mmoja wa watumishi wako, nami natabika hapa, Yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Wanikaribisha mimi kwenye karamu yako, meza
Imeandaliwa
inaningoja mimi, nami natabika hapa,
mimi nami nashiriki na nguruwe,
chakula kisichofaa, yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba.
Kituo cha tisa. Yesu anaanguka mara ya tatu. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Kwa kuwa umeukomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Watu wapige magoti. Okay.
Askari walimsukuma Yesu aende mbele, naye alianguka kwa mara ya tatu. Lakini aliendelea njia ya mateso ili ayatimize mapenzi ya Mungu Baba. Ee Yesu, utulinde ili tusimame daima imara tunapovutwa na shetani au na tabia mbaya. Utupe neema ya kukufuata mpaka kufa. Amina. Yesu, mara ya tatu waanguka, dhambi zetu wakumbuka.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, tutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu
nawe, barikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina. Umekosa nini we Yesu? Kushtakiwa bure kwa Pilato, mwenye kustahili hukumu. Si wewe, si wewe Bwana, ni sisi. Si wewe, si wewe Bwana, ni sisi. Wale msalaba huo mzito, apangazwa mwana mpenzi wa Mungu, mwili waenea mateso, alipa, alipa
Lipa dhambi zetu, alipa madhambi zetu.
alipa, Bwana muumba mbingu na
Nchi
yupo chini mzigo wamlemea, na mtu kiumbe kwa ukali, ampiga, bila huruma,
ampiga ampiga, ampiga bila huruma.
Amini, amini nawaambia, kweli nawaambia,
Pia
amini,
amini mmoja wenu
atanisaliti, nitampiga,
saliti, nitampiga
mchungaji wa kondoo.
Nitampiga
Mchungaji
wa kondoo
na kondoo wa kundi lake watatawanyika. Mwana wa
Adamu aenda zake, iliyoandikwa,
iliyoandikwa, Oleni kwake mtu yule
yule salitie. Ole wangu, ole
wako umsalitie Bwana. Ingekuwa heri kwetu tusingalizaliwa.
Ole wangu, ole umsalitie Bwana.
Wako Bwana. Ingekuwa heri kwetu
Tusingalizaliwa.
Twaeni mle mwili wangu uwe ukumbusho. Twaeni mnywe damu yangu iwe ukumbusho. Nitampiga
Mchungaji wa kondoo
oh, na kondoo wa kundi lake watatawanyika.
Nitampiga
Mchungaji
wa kondoo
na
kondoo wa
kundi lake
watatawanyika.
Amini, amini na kutubu, enyi mataifa. Amini, na kutubu, mrudi kwa Bwana.
Amini tubu,
Ole wangu, ole wako
salitie Bwana.
Ingekuwa kwetu tusingali.
Kuwa heri lizaliwa.
Ole wangu,
Ole wangu, ole
wako umsalitie Bwana. Ingekuwa
kuwa heri
kwetu tusingalizaliwa. Mkombozi wetu katika baraza ya wakosefu, na wote walia asulubiwe, aache Baraba na Yesu afe, aache Baraba na Yesu afe.
Kituo cha 10. Yesu anavuliwa nguo. Ee Bwana Yesu Kristu, tunakuabudu na tunakuheshimu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu alipofika kilimani, askari walimvua nguo zake bila huruma, wakitonesha hivyo jeraha zake. Yesu alipata tena maumivu mengi, akaona haya sana. Ee Yesu, kwa ajili ya mateso yale utusaidie kulinda siku zote usafi wa moyo na adabu njema, na kuona sura ya Mungu katika miili yetu na ya wenzetu. Amina.
Amina.
Yesu, viumbe vyote umevika nguo unanyang'anyika.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, tutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Ee Bwana uturumie.
Tuhurumie.
Roho za waamini marehemu apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amina. Pasipo makosa mkombozi wetu katika baraza ya wakosefu, na wote walia asulubiwe, aache Baraba na Yesu afe, aache Baraba na Yesu afe. Yesu washika msalaba wako na unakubali kufa juu yake. Yesu useme sababu gani? Ya nini mateso makali hayo? Ya nini mateso makali hayo? Ni pendo la Baba wa ulimwengu, ni huruma yake kwa wakosefu. We Kristu, kumbuka mateso yangu, uache makosa, uache dhambi, uache makosa, uache dhambi. Makuhani wafurahi Bwana Yesu alipokufa, watu wengi walisema maneno mengi yasiyofaa.
Niambie maji. Saidia na huyu. Thank you.
Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha?
Zote mbili zikuwe kwa lami. Mbili.
Ilipofika alasiri,
11 na 12 zikuwe kwa lami.
nchi yote ikawa giza.
Huku. Pitia huku.
Papo hapo Bwana Yesu alipokufa, msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha? Papo hapo hekalu lilipasuka vipande mbili. Jemedari huyo akasema, kweli huyu ni mwana wa Mungu. Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha? Kweli Yesu ni mwenye uwezo, alishinda nguvu za shetani. Kuwa Yesu ni mwenye uwezo. Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha? Wangapi waliopo wanakula na kusaza chakula chake Baba, nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe, chakula kisichofaa, yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba.
Kituo cha 11.
Yesu anasulubiwa. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Askari walimkamata Yesu, wakamlaza kwenye msalaba uliotolewa na Simoni, wakampigia misumari mikononi na miguu, wakausimamisha msalaba. E Mkombozi wetu, ulivumilia hayo yote kwa ajili yetu. Utupe moyo nasi tuvumilie masumbuo ya kila siku kwa ajili yako. Amina. Yesu wanatia misumari wakikufunga juu Kalvari.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe.
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote,
na Yesu mzao wa tumbo lako.
kamebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina. Watumishi wake Baba, wangapi waliopo wanakula na kusaza chakula chake Baba. Nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa, yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Mbona yumbali kashikwa na huruma, akakimbia kumlaki, kamkumbata na busu. Nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa, yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Sistahili tena kuitwa mwana wako, unifanye kama mmoja wa watumishi wako. Nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa, yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Yangu nimekosa, ninaomba huruma, unisamehe nirudi nikakutumikie. Nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa, yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba.
Angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uokoke. Nimemngoja Bwana roho yangu, na neno lake nimelitumaini. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, na waingojavyo asubuhi. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Ini imekulilia.
Nimekulilia Bwana, sauti yangu usikie, masikio yako yasikie dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Nani angesimama?
Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Kituo cha 12, Yesu anakufa msalabani. Na basi anapokufa msalabani tunapiga magoti sisi wote. Sala hizo tunasema tulikuwa tumepiga magoti. Kuna watu wamekuwa wapigi magoti. Kituo cha 12, Yesu anakufa msalabani. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Kwa kuwa umekomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu, kwa msalaba wako mtakatifu.
Muda wa saa 3 Yesu alivumilia mateso msalabani. Mwisho akalia kwa sauti kuu, yamepita. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Akainama kichwa, akazimia roho. Ee Yesu, ulikufa kusudi watu wote wapate kuokoka, asipotee hata mmoja. Kwa ajili ya kufa kwako tunakuomba sana, wahurumie watu wa nchi zote. Wote wakujue, wakupende, waamini injili yako wakaokoke milele. Amina.
Amina.
Yesu, Yesu, roho yako wazimia, nayo kazi yatimia.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, tutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana yu nawe, barikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie. Roho za amini marehemu apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, Injili yaenda mbele, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda,
Kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Injili yaenda mbele,
Injili yaenda mbele, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Hao wamejiconfuse, walisema tunaenda hivi.
Hii badala ya songa anasonga.
Kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Watu waimbe.
Kumbe badala yake Injili itaenda mbele. Kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Mbele, Injili yaenda mbele.
Kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Friday, Saturday, Sunday.
Kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Mkombozi wetu katika baraza ya wakosefu wote walia asulubiwe, aache Baraba na Yesu afe, aache Baraba na Yesu afe.
Hakuna heli nimemaliza hivi.
Yesu shika msalaba wako na unakubali kufa juu yake. Yesu ni sababu gani? Ya nini mateso makali hayo? Ya nini mateso makali hayo?
Nimeingia hapo ndani.
Huruma yake kwa wakosefu.
Sasa ile tinga inakuja, nashangaa. Wewe mnatembea tu muimbe, hebu muimbe.
Ilipuka leo betri.
Nini mateso makali hayo?
Baba simama.
Baba yangu mbinguni, ni huruma yake kwa wakosefu.
Tembea bwana, kaa uko mbele yangu.
Uache makosa, uache
Kuna tinga huku mbele.
Amezoea kutembea
Hiyo tinga inafikiria ni mshwari.
Bwana Yesu anapokufa, maneno mengi yasiyofaa. Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha? Ilipofika alasiri, nchi yote ikawa giza. Hapo hapo Bwana Yesu alipokufa, msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha? Papo hapo ilipasuka vipande mbili. Jemedari wakasema, kweli huyu ni mwana wa Mungu. Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona waniacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona waniacha?
Simuimbe.
Alishinda nguvu za shetani. Kama wewe jifikirie, kuwa Yesu ni mwenye uwezo.
Yule chichi anaingia.
Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu mbona niacha?
Kituo cha 13. Yesu anazushwa msalabani. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Wafuasi wawili walimwondoa Yesu msalabani, wakamweka mikononi mwa mamaye. Kwa huruma na uchungu mkuu, Bikira Maria alipokea maiti yake iliyotobolewa na jeraha nyingi sana. Ee Maria, utuombee. Tumpokee mwanao katika komunyo takatifu siku zote kwa moyo safi na kwa mapendo makuu. Amina. Yesu, maiti mama apokea na sadaka atolea.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amen. Salamu Maria, Bwana yu nawe, barikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini marehemu apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amina.
Mwingine.
Ndio ile.
Nitampiga mchungaji wa kondoo, oh, na kondoo wa kundi lake watatawanyika. Nitampiga mchungaji wa kondoo, oh, na kondoo wa kundi lake watatawanyika. Enda huko. Ole wangu, ole wako umsalitie Bwana. Ngekuwa heri kwetu tusingalizaliwa. Ole wangu, ole wako
Unafaa kurudisha hizi.
Kurusha ama kwa nini? Tusingalizaliwa. Tampiga mchungaji wa kondoo, oh, na kondoo wa kundi lake watatawanyika. Ole wangu, ole wako umsalitie Bwana. Ningekuwa heri kwetu tusingalizaliwa. Ole wangu, ole wako umsaliti Bwana. Ingekuwa heri kwetu tusingalizaliwa. Ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yake? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Walinzi waingojavyo asubuhi, kama wewe ungehesabu maovu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani Angesimama mbele yako? Hivi tu ndo mmekuwa simu kokote. Poleni sana.
Umeguza simu.
Ungehesabu maovu Yesu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Wangapi walio
Wewe.
Tembeka haraka kidogo ama usonge. Chakula kisichofaa nimekosa kwako Mungu na mbele yako wa
Kijana kwa nyumbani.
nyamaza tu Asha, fanya hata mtu asikie.
Ndio inform Charlotte na Yvonne.
Nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe, chakula kisichofaa yanipasa kurudi, nitarudi na kusema Baba yangu nisamehe, nimekosa kwako Mungu na mbele yako Baba. Sistahili tena kuitwa mwana wako.
Kwa maana hajaipitia hii gate.
Wa, first time. Usijali. Simu imekuwa moto.
Acha tunahurumia kwanza hapa juu. Unajua fadha ako na yake. Ako na simu yake. Lakini si kwa simu. Hii ni ya kurekodia tu. Ni yake ya kurekodia.
Yanipasa kurudi, nitarudi na kusema Baba yangu nisamehe, nimekosa kwako Mungu na mbele yako Baba.
Amalizia na
Au niambie kwamba Niseme leo
Chari, chari, chari ah.
hata nionekane kwa hii picha hapo. Hata nionekane hapo mbele.
wapasue mkono.
Maureen.
Eh?
Acha nionekane kwa picha.
Ndo nashanga.
Ni safi kwa kuingia TikTok.
Wallahi.
Ona huyo ati anaenda aonekane.
Hebu acha
Haki zetu wanalewa na zaidi. Wa mama kana shine kisomo ni nani? Ah, Emma.
Hawa wazee wako na tabia gani tena?
Yanipasa kurudi, nitarudi na kusema Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Wanikaribisha mimi kwenye karamu yako, meza imeandaliwa inaningoja mimi, nami natabika hapa
Kituo cha 14. Yesu anazikwa. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Maiti ya Yesu ilifunikwa sanda, akawekwa katika kaburi jipya. Roho yake ilishuka kuzimu. E Yesu, umetupenda mpaka mwisho. Tunakuomba utupokee saa ya kufa kwetu na ufufue miili yetu siku ya mwisho, tupate kukuona na kukushukuru katika utukufu wako mbinguni. Amina. Yesu, kaburini wakuzika, nawe sasa wapumzika.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu,
sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Sala ya mwisho. Ee Yesu Kristo, Mungu na mkombozi wetu mwema, tunakushukuru sana kwa neema nyingi ulizotujalia katika ibada hii ya njia ya msalaba. Tunakutolea sala hizo, wewe upate kupendwa zaidi sababu ya mateso yako makali. Sisi tuondolewe dhambi zetu na adhabu tulizostahili. Marehemu torani wapate kitulizo na faraja. Tunakuomba sana ee Yesu, damu yako na kifo chako visipotee bure, bali vitusaidie kuchukua misalaba yetu kila siku na kuokoka milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.